On new alternative media. Kama mnakumbuka katika media jinsi gani tutaparticipate katika shughuli zetu za advocacy kupitia social networks mbalimbali. Kwa hiyo kama mtakumbuka hii activity ilikuwa tulipata facilitator ambaye ni Ali Sultani kutoka katika chama cha waandishi wa habari na alitupitisha vizuri tu lengo, na tulipata mafunzo kupitia hii jinsi gani tutafanya advocacy, na tunashukuru kupitia yale mafunzo sisi NGO mbalimbali tuliweza kufungua page, hata wale walikuwa wakitumia page za ubinafsi katika masuala ya ku publish au sensitize community kupitia zile programs wanazozifanya, waliweza pia kufungua page mbalimbali, page specific za organization. Pia katika activity ya pili ambayo tuliofanya mwezi wa kwanza ilikuwa ni support strategic litigation on laws, policies that violate freedom of expression and access to information. Katika activity hii tulipata jinsi gani ya kufanya ile strategic litigation, jinsi ya kufungua zile kesi mbalimbali au madai ambayo yanatukabili katika masuala yetu ya advocacy, na jinsi gani tunaweza tukafungua labda madai kumekuwa kuna labda kuna dhuluma katika kitu fulani au issue fulani ambayo kama mataasisi tunafanya. Kwa hiyo jinsi gani tutaweza kufikia mpaka tukafungua ile kesi. Kwa hiyo kupitia hii tulipata advocate kutoka Mwangaza Atoni ambaye alikuja akatupitisha vizuri tu na tukapata lengo. Katika activity ya tatu ilikuwa ni kuconduct advocacy forum and consultative meeting with the local government councils Shehia. Katika hii kazi, katika activity hii kulikuwa kuna issue basic ya Zanzibar Youth Council na ZAFAYCO ambao wao walikuwa wanahoji kuhusu ile 4%, jinsi gani ile 4% inagawanyika kwa vijana na jinsi gani vijana wanakuwa benefited na ile 4%, kwa sababu ilionekana zipo zile manispaa haziwajibiki katika kutoa ile percentage kutokana na ile issue yao vijana. Kwa hiyo katika kazi hii tuliwakutanisha wale grassroots officers ambao maafisa mtambuka kutoka wilaya zote za Zanzibar, na tulijadiliana, tuliongea vizuri na kujadiliana jinsi gani tutaweka mikakati au mpango, kwa sababu ikaja issue ikaonekana hakuna guideline ambayo inaonesha labda halmashauri na zile manispa jinsi gani watazitoa zile pesa. Kwa hiyo katika hii activity kama tunakumbuka tulifanya na kwenda vizuri pamoja na wale grassroots pamoja na mwanasheria kutoka ile local government authority. Katika activity ya tatu ilikuwa ni conduct legal analysis on Kadhi Act under Sharia law and provide recommendation. Katika hii kama mnakumbuka kuna issue ya Zafela, wao ni kulikuwa kuna tatizo katika hii act ya Sheria Kadhi Court Act ambayo kulikuwa kuna gaps. Kwa hiyo katika hii tulipata mwanasheria kutoka ambaye ni timu kutoka Zafela, alifanya analysis kuangalia zile gaps za hii sheria ya Kadhi Court na jinsi gani inamnyonya au kumkandamiza mwanamke. Kwa hiyo katika kazi hii na tulikuja na recommendation ambazo zilikuwa ni useful katika kazi zetu za advocacy na jinsi gani kama Zafela kuzitumia katika shughuli zao mbalimbali. Pia tukaja baada ya ku conduct analysis tukaja na activity ya produce joint media content on women rights under Sharia. Katika activity hii baada ya kufanya analysis tukagundua kuna gaps na zile challenges ambazo zinamface mwanamke katika hii sheria. Tuliproduce joint content media women under Sharia. Tulikuja na zile messages tukawa tunazidistribute kupitia alternative media zile tulizofungua kupitia social networks, hata pia kupitia magazeti kama Daily News walitoa zile messages kupitia WhatsApp groups zetu. Pia tulijadili na kuona jinsi gani ile jamii itajua au kuwa alert kutokana na zile vitu wanazofanyiwa wale wanawake katika hii sheria na jinsi gani is not friendly kwa wanawake na kukandamiza hata zile haki zao. Kama mnakumbuka, tulikuja na baada ya kuangalia hii sheria kukawa kuna issue kuu tatu, zile za kutokushirikishwa kwa mwanamke katika baraza la ulamaa, masuala ya kuchelewesha kwa mirathi Na issue ya nimesahau kidogo, na ile katika sheria, katika huku mahakama, jinsi gani zile kesi zinavyoendeshwa. Kwa hiyo baada ya hiyo tukaja na activity nyingine, conduct media campaign against truancy. Katika issue hii kubwa focus tulibase sana kupitia ile issue ya zaka, ambao kumeonekana kuna tatizo kubwa la truancy katika Zanzibar, katika shule na wale wanafunzi, kutokana na kukithiri kwa utoro na jinsi gani utoro tunaweza tukaudhibiti kupitia kama sisi ni working group, tukafanya advocacy mbalimbali, campaign mbalimbali ili kupunguza ile idadi ya wanafunzi ambao wana drop out nini skuli kupitia challenges mbalimbali. Kwa hiyo tulikuja baada ya kufanya hii, tulifanya analysis kuangalia ile sheria kwa ujumla, sheria ya elimu, na kuona tukagundua kuna vitu ambavyo vinazuia wale wanafunzi katika labda ni challenges zinaweza zikawa za family au zikawa za kijamii zaidi. Na katika hii, baada ya hii tukafanya hii kampeni, tulifanya kampeni rasmi, tukaenda katika hata vituo vya habari kujitangaza kama ni working group, jinsi gani tuna participate katika kuijenga jamii na kuwa alert vitu mbalimbali kutokana na shughuli zetu za advocacy. Pia tukaja na activity nyingine ambayo ilikuwa ni conduct legal analysis on the identification of policy gaps in the trade policy and provide recommendations. Katika hii kazi tulibase sana katika issue ya ZACPO ambao wao tatizo lao kubwa ambao wanadili katika hii trade policy, but tulikuwa specific katika clove policy ambayo tulipata guide kutoka kwa Bialama kupitia ZACPO. Alikuja, tuliconduct zile analysis na tukagundua kuna gaps mbalimbali kupitia ile policy ya clove policy ya Zanzibar. Kwa hiyo hii kazi tulifanikiwa na tukacome up na recommendation, at the end tukaja na work plan. Katika shughuli yetu ya nyingine tulifanya ku conduct legal analysis on the identification policy gaps in the people with disability policy and provide recommendation. Katika kazi hii tulifanya analysis katika ile policy ya watu wenye ulemavu na tukagundua kuna gaps mbalimbali kupitia ile, lakini tulibase katika act, hatukwenda direct kwenye policy kwa sababu policy ni 2014, tulibase ile act ya mwaka 2006 kwa sababu ilionekana ni tayari it's outdated. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali haviendani pamoja na zile convening za UN labda, na kupitia vitu mbalimbali kuna gaps ambazo zinanyima haki za hawa people with disability katika mazingira yao kwa jumla. Then katika activity yetu ya mwisho kwa mwezi wa 8 ambayo ndio ya mwisho, tuliconduct media awareness campaign on access to justice for people with disability. Katika hii tulifanya campaign katika jinsi gani tuta create awareness kwa jamii na kuwaonesha jinsi gani hawa watu wenye ulemavu haki zao jinsi gani zinatakiwa zilindwe kupitia maisha yao na hata haki zao mbalimbali ikiwemo katika majengo, kupitia katika ile inclusion, katika elimu na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa activity yetu, na katika hii phase ya pili tulikuwa tuna activity kuu hizi 8. Lakini pia katika hapa ni ilikuwa hii picha ni ya legal analysis with people with disability, ile analysis ya watu wenye ulemavu ambaye hii alifacilitate mwanasheria kutoka ofisi ya makamu wa kwanza rais ambaye yeye ndo anashughulika na hii masuala ya watu wenye ulemavu. Lakini kupitia zile zilikuwa ni key activities. Hizi hapa ni other activity tulizozifanya ambazo ni sub kupitia zile zile kazi zetu tunazozifanya zile activity, lakini zilizaa activity ndogo ndogo ambazo kama sisi working group tuliparticipate. Ya kwanza ilikuwa ni virtual meeting with the Ethiopian team to share experience of the advocating of Kadhi's Court. Katika hii tulifanya Zoom meeting na watu wa Ethiopia team ambao walikuwa kutoka wanaharakati wa Ethiopia ambao walituonesha experience jinsi gani hii Kadhi Court Imefanyika na kuwa practiced katika Somalia, kupitia Somalia, na wakatuonesha jinsi gani tunaweza tukasucceed au njia gani tukapita kama sisi working group tukaleta changes kupitia hii act kama vile Sudan inavyokuwa practiced na kupitia movement mbalimbali kama Musawa movement. Hii ni group ya wanawake kutoka nchi za huku Sudan, Ethiopia, sehemu yani huku ukanda ule, na jinsi hawa ndio wanafanya advocating sana na kuimplement katika hii Kadhi Court Act mpaka kule ikafanikiwa kuwa inatumika. Kwa hiyo pia tukawa na working group attend on the radio live session. Pia katika kupitia ile kazi ya campaign media conduct media campaign against truancy. Katika ile tulifanya vipindi vya redio hapa, tulifanya monitoring visit kwa working group ambapo lakini tulibase kwa organization mbili kwa Pemba. Tulienda Pemba na hii ilikuwa ni sikukuu ya pili Pemba tulienda, ambapo mimi na finance officer wa ANGOZA tulienda na kushare experience na jinsi gani, kwa sababu hii activity ilizaa activity. Tulipata mafunzo ya Dodoma kupitia mhasibu na mimi program manager. Kule kulikuwa kuna swala la proposal development na kulikuwa kuna masuala ya uhasibu katika kutumia jinsi gani tutatumia QuickBook. Kwa hiyo baada ya ile mafunzo tulipata kwenda kushare experience. Kwanza tulienda kumonitor zile activities zetu kutokana na zile issue kama PASO wao wanadili na issue yao ya masuala ya sheria ya NGO, where tumefikia wapi, na kama zako wao clove production ile sheria issue yao ni swala la karafuu, je, tumefikia wapi? Na pia lengo lingine ni kushare experience, kwa sababu kama kule Dodoma tulipata mafunzo ya jinsi gani tutadevelop zile program zetu, project zetu, project proposal na jinsi gani tutatumia zile QuickBook katika masuala yetu ya financial system. Kwa hiyo hii tulienda tukafanya monitoring kwa PASO na kujadili yale masuala yetu kama ya advocacy, ile issue yetu, pamoja na kushare experience. Tulipata kushare zile proposal ambapo kulikuwa kuna rapid grants inayotakiwa kuombwa. Kwa hiyo tulifanikiwa kushare pamoja na hadi kutumwa. Kwa hiyo labda tuangalie katika challenges za hii phase yetu kwa phase hii ya pili. Labda achievements, not challenge. All training and workshop were conducted successfully by created awareness and imparted knowledge to working group members through gaining basic conceptualization on topics. Kwanza, mafanikio makubwa tunaona jinsi gani zile workshop zetu tulizozifanya tumefanikiwa, kwa sababu kiukweli zimetusaidia kujenga na kuongeza elimu knowledge yetu kupitia mambo mbalimbali. Ukiangalia kama yale masuala ya advocacy katika masuala alternative media, tulikuwa wingi tunatumia zile, hatujui jinsi gani tutafanya advocacy na tukawafikia watu wengi zaidi katika jamii kupitia hii social networks. Pia after training, alternative media working group members generated to update the alternative media channels in order to access. Kwa hiyo hii inaonyesha baada ya yale mafunzo kama lile la alternative media, asasi nyingi tumekuwa tuko vizuri katika jinsi gani tutafanya zile advocacy zetu kupitia zile alternative medias, na zimetusaidia kiukweli kama zile kuupdate zile channel zetu, YouTube channels au hizi account zetu Instagram, Twitter, na tukaendelea kufanya kazi zetu za advocacy. Pia the working group members came up with recommendation which can help to advocate the violation of human rights from the analysis from Kadhi Court. Kama tutaangalia katika ile Kadhi Court analysis, baada ya ile kazi tulikuja na action plan ambayo ile ndio tulidevelop kama working group. Ile ni working group action plan, jinsi gani tutafikia au tutafanya advocacy, tutafikia zile taasisi lengwa, responsible ministries, katika kupeleka hii issue yetu na kuonekana jinsi gani inafanya kazi. Kwa hiyo ile mpango tulikuja na ile action plan kuonesha jinsi gani tutafikia. Kwa hiyo ile ni mafanikio kubwa zaidi kwetu sisi. Pia the working group members developed the guideline with the messages based on the content of human rights and to be aired through alternative and mainstream media. Kwa hiyo kupitia hii ya Kadhi Court analysis Kama working group tulijiweza kutoa zile messages kiukweli, hata kupitia social network mbalimbali kulikuwa kuna mijadala kabisa. Kama group la waandishi wa habari, Bi Salma anakumbuka alichokoza kama ile mada kutoa kuhusu Kadhi Court, na kweli watu walikuja wakaja na maoni mbalimbali na kuonesha jinsi gani reaction wamekuja kuonesha zile reaction zao kuhusiana na hii issue na jinsi gani kama pia kupitia page mbalimbali, kama tulikuwa kama Angoza page tulipata, ilikuwa watu tulivyoposti watu zaidi ya 200 kwa siku wanaingia na kucomment na kuangalia jinsi gani kupitia zile website, kwa sababu tulikuwa tunaposti direct zile messages tulizitengeneza zile kama ni brochure vile, tukawa tunazisambaza katika website yetu. Kwa hiyo ilisaidia sana. Pia working group produce media content and air out the community in order to create awareness about truancy. Pia kupitia ile kazi ya conduct media trust against truancy, ile conduct media campaign, tulipata pia mafanikio zaidi, kwa sababu hata watu kupitia Wizara ya Elimu walikuja ofisini na kuniona na kujadili jinsi gani labda kuangalia jinsi gani tutaweza hii sheria na kuiangalia upya zaidi, labda kuupdate vile vitu kupitia zile kampeni tulizokuwa tunazifanya. Pia the working group developed action plan to manage youth plan. Katika pia ile work plan, kama mnakumbuka issue ya vijana, tulikuja na ile work plan ambayo ilionyesha responsible na jinsi gani tutazifikia zile institution. Kiukweli ile imetusaidia sana, kwa sababu hata wale responsible Wizara ya Tawala za Mikoa waliiona na wakasema wataifanyia kazi, na kiukweli wamefanyia kazi, tutaona mbele huko. Working group members develop an engagement action plan, some guidance for them to address the advocacy engagement related to Zanzibar policy. Katika issue ya policy ya clove production tulikuja na action plan ambayo pia Mr. Abubakar tayari ameshaanza kuifanyia kazi ile action plan kupitia engagement mbalimbali anazofanya na viongozi wa serikalini, na mpaka amepata barua tayari ya kuanza analysis. Pia katika hii hapa working group develop an engagement action plan. Pia katika action ya plan ya people with disability ile imesaidia sana, kwa sababu uzuri tuliopata hata wale viongozi kule kupitia naibu katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa kwanza, hii tulipokuwa tuna air out issue ya people with disability, akaomba tushare na yeye, na baadaye later on alikuja na barua akatwambia mnafanya kitu kizuri, kwa hiyo naomba hizo recommendation mtuletee kama ofisi. Hii hapa nilikuwa picha ya media ambayo tunamuona Maalim Juma na Biasha Abudu alipoenda kufanya media campaign pale katika kituo cha Zenji FM. Lakini pia katika hii programu yetu kwa mwaka huu tunashukuru hatukuwa na challenge kubwa, kwa sababu challenge ilitokea ni hii activity, zile activity ambazo ni za siku moja, kiukweli hazikuwa na muda mkubwa zaidi kufahamishana, kwa sababu tulikuwa tunaenda kwenye specific area ambapo labda issue ya trade policy au issue ya conduct media ile campaign against truancy. Kwa hiyo tulikuwa inatulazimu tuifinye kwa tufanye siku moja, tuangalie ile analysis, tufanye labda vile vitu kwa siku moja, ambapo ilikuwa ingetusaidia zaidi kwa sababu ni muhimu zaidi. Lakini kama mafunzo yale alternative media ni mafunzo ambayo yako broad sana, kwa hiyo yanatulazimu tuyaweke in a short way ili tukidhi ile siku moja tu, na kama tunavyojua tukifika saa 9 sote tunakuwa tayari tumeshachoka, kwa hiyo na tulazimu turukeruke. Kwa hiyo hiyo ndio kwa challenge kubwa. Pia inadequate of financial support to pay some medias in order to get airtime for conducting media campaign awareness of working group advocacy. Pia tatizo lingine lilikuwa ni tuko na ufinyu wa budget kidogo. Tunajua alhamdulillah KPC through kupitia Wahamaza wanajitahidi sana katika hili. Tukishafanya kazi zetu wao wanazipeleka katika mitandao, katika community bila kuwalipa. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa hiyo kazi, lakini sasa unakuta
Makofi kwanza, makofi. Haya.
wanajitahidi sana, lakini unakuta some radios wao hawataki kukupa airtime mpaka wanakwambia na wewe utatusaidia nini. Kwa hiyo Na sisi unajua tunafanya kazi ya wanaharakati, ni kazi yetu ya kujitolea. Mungu ndo anayetulipa. Obviously tunajua malipo yetu hapo kwa Mungu, kwa sababu tunawasaidia sana jamii zetu. Kwa hiyo tatizo lilokuwa ni hilo, katika ile unaenda katika, una kitu kizuri unataka kukipeleka katika redio, kuipeleka katika jamii, lakini inakuwa shida kwa sababu hatuko well financed. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa. Pia katika hii tunaangalia opportunities tulizopata. And information sharing and lesson learned from various sources. Tunaona through zile kazi zetu tulikuwa tunaangalia, labda tunataka kufanya analysis, tulikuwa tunaangalia information mbalimbali, kwa sababu kama Kadhi Court tunaangalia jinsi gani hawa wawasa labda watu wa Ethiopia jinsi gani wamefanikiwa katika masuala ya people with disability. Lazima tunaangalia, tuna search kiukweli, tunakaa ofisini tunaangalia vipi tutafikia objective yetu, hawa wamefanya hivi, tu search labda Japan act yao ya watu wenye ulemavu inasemaje. Kwa hiyo hiyo ndio opportunity tulizopata ambazo tulilearn through vitu vingi tulivipata na kuona ile tulikuja kushare katika shughuli zetu kupitia zile information mbalimbali. Pia some of the selected human rights issues addressed by working group members have initially implemented through the involvement of government officials, like nowadays youth become part and parcel. Pia tunaangalia tumepata opportunity katika kazi ya ile advocacy forum, ile issue kubwa ya vijana, they are not included katika hata vile vikao labda vya halmashauri. Katika tunajua tuna mabaraza ya vijana, lakini hata yule mwenyekiti haingii katika ile mikutano yao na kuona vijana wao wametengwa kabisa, although wanatakiwa waingie, lakini wamekuwa excluded kabisa katika zile kazi zao. Kwa hiyo kupitia ile kazi ambayo tuliwaita wale wa Mtambuka, maafisa Mtambuka na wakurugenzi, baadhi walikuja wakurugenzi. Kwa hiyo imeleta faida kwa sababu baadaye tukawa mimi mwenyewe napigiwa simu, "Mohamed, uko ofisini?" "Ndio." "Tunataka labda vijana," kwa sababu tunashirikisha na wenyekiti wa vijana wa Zanzibar nzima. Kwa hiyo ile roster ya majina yao nilikuwa ninayo. Kwa hiyo nikawa napigiwa simu, "Tunataka labda utupe mwenyekiti wa kusini, kuna kikao huku sisi tunafanya, tunataka wahudhurie." Kwa hiyo ile imeleta faida kubwa kwa sababu at the end youth have become part and parcel. Pia kupitia Zoom meeting with Ethiopia team lead to create relationship sharing, aliparticipate vizuri tu katika ile issue, na at the end hata wale DDA wakaomba Zafela na TAMWA wafanye hii issue ya Kadhi Court waiangalie upya. ANGOZA tumeanza, wao waendelee. Kwa hiyo ile imeleta opportunity kubwa katika pia sasa hivi kuna mawasiliano mazuri kwa sababu pia tulibadilishana uzoefu na wale watu wa Ethiopia na wamekuwa tayari wameshakuwa na good relationship na watu wa Zafela na TAMWA katika kufanya kazi zao za advocacy kupitia mambo ya wanawake. Pia different media showed the reaction about the campaign of working group against truancy and wants to collaborate with the working group to do programs in order to create awareness to the community. Pia kupitia zile kampeni tulofanya kama kampeni ya watoro, kwa sababu ile nilikuwa live session. Kwa hiyo different programs hizi radio mbalimbali nao pia walitaka wakobora wa tushirikiane na sisi working group ili twende tukatoe kile kitu, kwa sababu ilionekana ni kitu kizuri kama working group ya Zanzibar tunachokifanyia advocacy, kwa sababu ndicho kitu kinachotuathiri katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo hiyo redio mbalimbali walitaka twende, lakini kuna ufinyu baada ya kwenda kule, ndo labda kuna maswala hayo ya budget ambayo ndio tatizo kidogo. Pia community promised to support the working group for the advocacy engagement. Pia tumeona community mbalimbali kupitia zile live programs, kwa sababu hata zile jamii nao walikuwa wanapiga simu, kwa sababu it was a live session. Kwa hiyo wanapiga simu na wana support working group ndio mnafanya kitu kizuri. Kwa hiyo hata sisi jamii pia mmetufunua macho, kwa sababu kuna masuala yale ya masuala ya risiti baada ya kuachwa zile advocacy za masuala Kadhi Court, masuala ya risiti kweli inakuja kweli, mimi nimejenga nyumba yangu mwenyewe lakini sikuwa naweka. Kwa hiyo ile hata jamii nao wameonyesha reaction nzuri katika ile na wamepromise watatu support kama working group. Pia katika hili tumepata opportunity, lakini tumepata pia lesson learned to learn about the hizi activities zote tulizofanya. Participants were eager to grasp the new thinking and ideas and presented topics at workshop.
Kwa hiyo tumeona hata participants wamekuwa vizuri, wanataka kufanya pia social media makes organization to be more visible and attract partner for collaboration. Tumeona jinsi gani zile mitandao ya kijamii, kwa sababu imekuwa hata donors, partners wengine wanaangalia through labda Wahamaza page ya Wahamaza kweli wako active, ZAFAYCO kweli wako active, na naona labda ANGOZA kweli wako active. Na kiukweli, kwa sababu tunamshukuru naye, tumpigie makofi ICT wetu, anajitahidi tukifanya hizi anashare katika mitandao yetu. Kwa hiyo tunaona jinsi gani hata wale partner wao wenyewe wanavutika na zile shughuli zetu tunazozifanya. Pia collaboration among working group members lead to the success of conducting advocacy. Tunaona kama working group sisi tunashirikiana, tuna develop action plan kwa pamoja. At the end, hata tukiwa tuna kitu cha kutoa tunaenda pamoja. Kwa mfano yale tuko vizuri, tunashirikiana, tujipongeze kwa pamoja sababu tunashirikiana. Kwa hiyo hatu deal issue labda hii ya ZACPO, mtu wa PPC hawezi kuingia. Tumeona kama ku conduct media awareness ile ya live session ni issue ya Zaka, lakini hata mwenyewe Zaka hakuwepo kwenye hiyo live session akaongea. Alienda mtu wa ZAPDD, mtu wa ANGOZA, mtu wa ZAFELA. Sasa tunaona yale mashirikiano among us inasaidia katika hizi shughuli zetu za advocacy. Pia mainstreaming gender equality and disability issues is more important in doing advocacy. Tunaona jinsi gani tuki mainstream haya masuala ya gender. Tunaona siku hizi dunia ukibase tu katika swala la gender ni kitu ambacho kikubwa kinaonekana kuliko kifanya kingine. Leo ukimtolea mwanamke hivi ataonekana ile ni issue kubwa zaidi. Kwa hiyo tumeona jinsi gani tukimainstream hizi issue ni watu ambao wenye mwamko na jamii inaelewa zaidi katika masuala haya. Sasa tumeona tulipotoka, nadhani tumeona activity tulizozifanya, jinsi gani tulivyofanikiwa, jinsi gani tumepata zile opportunities na jinsi gani tumepata kulearn through different, different sources. Kwa hiyo let's see the status. Tumefanya kazi kwa miezi yote toka mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 8. Tulikuwa tuna issue tuna organization 13, lakini tuna issue zetu 8. Status yetu iko vipi? Jinsi gani tumefanikiwa? Tumeona zile achievement, lakini zilikuwa ni hazionyeshi kwa broad sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko katika hali gani, status gani kama working group? Kwa hiyo kupitia zile issue yetu, kwanza the Bill of NGOs Act has sent to the Law Review Commission of Zanzibar for the validation on the meeting has already done. Kwa hiyo ile kazi ya kwanza ya ile issue ya sheria ya Bill of NGO, mswada wa sheria wa NGO, ile tumefanya sisi Advocacy Working Group, sisi ndio tuliosimamia, sisi ndio tuliochukua maoni, sisi ndio tuliokabidhi maoni katika tume ya kurekebisha sheria. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea, ile tume ya kurekebisha sheria tayari wamechukua yale maoni na wao wenyewe walijiridhisha kufanya validation meeting. Lakini sasa pia wao tume ya kurekebisha maoni tulikutana nao na wakapromise kama hii issue tayari wameshaifanya katika mchakato na itapelekwa katika Baraza la Wawakilishi kupitia Septemba. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kama sisi working group tumeparticipate direct katika ile issue yetu na jinsi gani imefanikiwa kupitia sisi advocacy yetu wenyewe, engagement mbalimbali katika sehemu husika na kuona ile issue tayari mpaka hivi leo imekuwa tayari imepokelewa na iko kwenye process na tayari tumeikamilisha. Tuangalie nyingine. On 28 July, ANGOZA submitted the opinions related from the analysis person with disability. Kwa hiyo katika tarehe hii hapa 28, kama mtakumbuka, tarehe 22, tarehe 24 tulifanya mkutano kuhusiana na hii analysis ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tarehe 24, tarehe no, tulifanya activity tarehe 22. Tarehe 24 nimepokea barua kutoka kwa katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa kwanza wa rais na kunambia, nyinyi working group kama ANGOZA convener mnatakiwa msubmit Hayo maoni, hizo gaps na ma recommendation zenu, jinsi gani sheria ya watu wenye ulemavu iwe na vipi inatakiwa. Kama nyinyi mmefanya advocacy, mulete hayo maoni yetu, kwa sababu at the end tulidevelop ile action plan na tuliwekea time frame. Kwa hiyo bila kufuata ile time frame, ile issue yetu imetoka nje zaidi na kufika katika sehemu husika kabla sisi wenyewe kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kama ANGOZA, kama working group tunasikilizwa na jinsi gani kazi zetu zinaonekana kupitia hii masuala ya social media zinasaidia, kwa sababu kama hapa tukisha post tunasema labda kazi fulani hii ilikuwa kuangalia analysis. Kwa hiyo kupitia ile watu kutufuatilia zaidi kama working group imesaidia. Tumemaliza kazi tarehe 22, tarehe 24 nimeletewa barua ofisini na niambiwa nikamilishe zile, nipeleke zile recommendation tarehe 28, kwa sababu niliandikiwa specific date. Tarehe 28 uwe tayari umeshaleta maoni yako, kwa sababu wameona tayari ipo kwenye msukumo, na nimefanya mazungumzo naye na akanambia haya sasa hivi ndo tutaanza kuwafanyia, kwa sababu sheria tayari kama taasisi tayari wanaanza kuipitia ile sheria. Kwa hiyo wameona umuhimu wetu working group, jinsi gani tunafanya na kuomba zile maoni, na tayari juzi walinipigia simu wakaniambia tayari tumeyapokea na tumeyachukua na tujiandae kwa muda wowote wataanza stakeholders meeting. Kwa hiyo kama working group tutaparticipate endapo tutapata mialiko kupitia hata zile jumuiya zetu ambazo wamo humu. Aidha hatujapata sote mwaliko, tunaweza tukatumia hata jumuiya yetu ambayo inahusiana na wale watu wa people with disability ZAPDD. Kwa hiyo wale wanaweza wakatupeleka zaidi kupitia zile, hata ile action plan yetu tukishaanza kuimplement, wao ndio itakuwa bridge kutupelekea maoni yetu zaidi kwa ufasaha. Pia katika status ya sasa hivi tukoje? The Ministry of Local Government Authority has finalized developed the draft guidelines for youth fund operationalized. Kwa hiyo tunaona hii hapa. Tulikuwa tuna kazi ile kuconduct forum ya kuhusiana na issue ya vijana, become part and parcel, jinsi gani ile asilimia yao 4 442 wanapatikana, wanaipata na wanaifanyia kazi. Tuligundua kupitia ule mkutano, tuliona hakuna guidelines yoyote. Kila afisa mtambuka au mkurugenzi tukimuuliza, anasema mimi kwenye ofisi yangu sina mwongozo ambao unanionyesha nitaigawa vipi. Ndio nakusanya mapato, lakini jinsi gani nitaigawa asilimia hii 4 nitaitoa wapi, kwenye fedha zipi? Siwezi nikakusanya mapato alafu nitaigawaje na jinsi gani nitaigawa kwa hawa vijana? Kwa sababu tukisema vijana, anaweza kaenda tu kijana, mimi kijana, nipeni hiyo pesa, nimesikia inatolewa. Pia ilikuwa ni tamko la Rais, Mheshimiwa Shein alitoa tamko. Kwa hiyo vijana kwa sababu mwanzo ilikuwa ni 2 2 1, lakini yeye alitoa tamko, lakini ni tamko tu lipo, hakuna sehemu, halipo kisheria. Kwa hiyo kupitia ule mkutano alikuwepo mwanasheria Zainab Kibwana wa tawala za mikoa, alisema ndiyo, nakubali hamna na nitalifanyia kazi. Lakini tunashukuru last week, wiki iliyopita alituletea email na akatuambia, ANGOZA kama taasisi, kama serikali, ile issue yenu ya vijana tayari tumesha develop guidelines, lakini tumekwama katika swala la kufacilitate jinsi gani zile stakeholders meeting tutachukua maoni, kwa sababu lazima uweze ukatoa bila kuchukua maoni kwa wale walengwa. Kwa hiyo kama ANGOZA, kama convener, kama working group tumelipokea hili na tayari tumeshaliombea rapid grant kufanya kazi ya kuchukua maoni kwa vijana au mabaraza kwa Zanzibar nzima na kuona jinsi gani kile tulichokuwa tunakipigania kuwepo kwa guidelines tayari kimeshakuwa kipo, na kuanzia muda wowote kuanzia hivi sasa tutaanza mikutano na hawa walengwa kuchukua maoni yao na kuona jinsi gani hata ile mwisho wa siku ikaja ikapita na tuone, kwa sababu wamesema within this year tayari zile fedha kuanzia mwakani ziwe tayari zinaanza kutolewa kwa vijana. Kwa hiyo Status yetu kama working group tayari tuko kwenye hatua nzuri. Kama tukiangalia issue zetu kuu tatu tayari zimekuwa zimefanikiwa kupitia zile kazi zetu tulizozifanya.
Profesa Mr. Unguja.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba kuwakilisha.
Furahi kama vijana, na tunaona jinsi tunavyokiendesha chombo hichi na kikao hichi, na tunafurahi sana sana, na huu ndio ushiriki na ushirikishwaji ambao sisi tunazungumza siku zote. Nilitamani sana angekuwepo lakini ametoka. Lakini zaidi nilikuwa nataka kuzungumzia katika hii swala la alizungumza la miradi na kipengele cha baraza la vijana kwa ujumla wake. Jambo la kwanza, tutambue zile fedha ambazo zilitoka katika program ya Zanzibar Youth Employment Program hazikuwa za baraza la vijana. Ile ni fedha za vijana. Maana lazima tutofautishe. Maana hizi mara nyingi mwanzo baraza baraza baraza, hapana. Baraza ni platform ambayo vijana wamewekewa, lakini ziko nyingine, Mashi Abdallah yupo na kuna taasisi nyingine zote. Na ndio maana katika sekta ya vijana kwa ujumla wake ziko, kuna mkurugenzi idara ya maendeleo ya vijana, lakini kuna katibu mtendaji wa baraza la vijana kama ni taasisi. Makusudi ya kusema zile ni za vijana wote. Maana sisi tulikuwepo kama tunaizungumzia, tunafanya advocacy kwa ajili ya jamii, basi katika eneo la vijana sisi tuna nafasi pia ya kuzitetea zile. Lakini nyingine katika mradi wa ile program ya ajira kwa vijana katika sehemu ya Pilipili, moja ni sawa, haikuwa bilioni 1. Ile zilikuwa ni milioni 560 ambazo zilikusudia kuwekezwa katika maeneo mawili. Kwa upande wa Unguja ilikuwa ni pale Bambi pamoja na Pangatupu. Na kulikuwa kuna wataalamu elekezi kihistoria, watu wa kilimo, Mwalimu Abu alikuwepo hao nadhani. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba ni mambo ambayo yapo tumeyazoea, tunayafahamu. Sasa yale yamepita. Na nakusudia kusema hili kwa baraza la vijana sasa. Sisi tumetoka katika hayo ambayo yamezungumzwa, kwa sababu yalikuwepo yanazungumzwa. Na sisi tunafanya transformation ya baraza kutoka katika hiyo ambacho kinazungumzwa. Baraza la malengo makuu manne ndio ambao sisi tunakwenda kuyasimamia. Na hayo kwa wanaofahamu, wanaocheza sana na vijana na kukosekana kwao katika vikao hivi, basi sisi tumeanza chini kwenda kusemea hayo. Na ndio maana mnatuona katika jamii, mnatuona mara chache mno katika media. Tutajaribu kuweka kwanza msingi chini ili makusudi tuondoke na kauli moja. Na tukija katika miradi hiyo na baraza na kuzungumza kutumika, sheria yetu iko wazi, ni kuitekeleza, na sisi ndo tunafanya hizo shughuli. Ukiona tumeteleza, kwa mfano baraza ambalo mimi nalisimamia, basi mimi nasema siku zote mimi na watu mzee Mpili, watu wenyewe ndio nyinyi. Nikikaa naangalia nasema mna watu kule, na ndio maana na shida leo kasema hapana. Kuna kikao kinaendelea, katibu mkuu na iwe free code nani Sheisa, katibu mkuu ananisubiri mimi.
Na kwa ujumla tumeshukuru michango yenu kwa ujumla. Labda tuanze tu katika mchangiaji wa mwanzo alikuwa Bi Asha, yeye alikuwa na maeneo mawili. Swala la eneo la kwanza Mohamed atalijibu. Swala eneo la pili lilikuwa ni ile mialiko ya kuhusu mabaraza ya watu wa maeneo ya vijana. Sisi katika shughuli yetu hii kwa ujumla tulikuwa tunasimamia suala la violence of human rights, na tulikuwa tunaangalia zaidi katika masuala ya kisera na kisheria. Na bahati nzuri katika shughuli ambazo tulikuwa tunazifanya ili tuweze kuona yale tunayopigania yanafanikiwa, shughuli moja ilikuwa ni ya forum ya vijana ambayo ilikusanya viongozi wa vijana hasa au wanashughulikia masuala ya vijana katika halmashauri, kwa sababu katika activity yetu ilikuwa ni kuangalia suala la mgawanyo wa ile fedha iliyokuwepo halmashauri ambayo inasemekana ni ya vijana. Sio fedha yote, Ya vijana. Katika action plan ile ilikuwa ni fedha ya vijana ambayo inatakiwa itolewe na halmashauri. Haikuangalia fedha zote za vijana labda wizarani wapi wapi, ilikuwa iko specific mgawanyo wa fedha za vijana ambazo ziko kwenye LGS, Local Government Authorities. Sasa katika ile challenge ilionekana ilikuwa ni haina mwongozo. Kwa hiyo sisi katika forum yetu yote ilikuwa lengo letu upatikane mwongozo ambao utatoa ufasaha wa hayo makusanyo yaliyokuwa kwenye LGS. Na hili kwa upande wetu hili lilifanikiwa kwa sababu mpaka hivi leo ndio tuna taarifa kwamba draft ya mwongozo ipo, inatakiwa kufanyiwa awareness, inataka kufanyiwa stakeholder, manake maoni, opinion ya stakeholders. Kwa hiyo kwa lile sisi tuliona kwamba tulikwenda mbele, na kwa bahati nzuri hata ile delegation ya DDA ilipokuja ilituuliza hapo kwamba nyinyi humu mmesema kwamba mnataka muone guideline. Je, iko status gani hiyo guideline ya LGS? Sio mambo yote ya vijana. Kwa sasa watu sasa, lakini chengine ambacho sisi tunasema kimetokea ziada baada ya kuwa wale watu wa halmashauri kuwaita siku ile pamoja na watu wa vijana wao wenyewe binafsi, ikawa kuna issues ziliraise nyingine pale pale kwamba hata sisi vijana wenyewe hauko kwenye halmashauri, basi hatushirikishwi katika hizo ambazo hazimo katika guideline ambazo zilikuwa zikitolewa, lakini wale makundi ya vijana vile vile yalikuwa hayashirikishwi. Sasa pale kupitia ni miongozo uongozi wao huko LGS, kila mmoja na alivyoyachukua, kwa sababu watu wa mwanzo walikuwa sisi ni watu wa kusini. Walipotaka kufanya mkutano wao wa local government kule, wakasema tunaomba watu wa vijana. Kwa hiyo ile sisi imetokea kwenye ile intervention. Kwa hiyo ile ndio tukahesabu kwamba ni kitu kimetokea ziada baada ya ule mkutano wao, kwamba sasa wametaka mbali ya kwamba kuna daiwa guideline, lakini wamewachukua na vijana wanawashirikisha katika zile shughuli zinazowahusu wao, hasa katika mikutano yao ya halmashauri. Suala la pili lilikuwa kwa upande wa Bwana Isa wa Hamaza, ambayo lilikuwa linasema, aliuliza what next katika suala la masuala ya habari. Lakini hili ndio suala la hapa la leo. Tumefanya jambo, lakini sasa what next, ili tuingize katika action plan yetu ya working group katika masuala yale ambayo tuna ya kijamii. Kama ni strategic litigation tulifanya hivi. Je, hichi kina katika hizo awamu imekuja kinakuja kitu gani? Kuhusu mkanganyiko wa fedha za halmashauri, hii sisi ilikuwa tunasema hata ikiwa 221, ikiwa 442, lakini iwe katika mwongozo. Na hata kule tulipokuwa tunazungumza na wale watu wa viongozi wa vijana katika ule mkutano wa forum, nao vile vile walikuwa wako kwenye dilemma. Wengine wanasema ni tamko la rais ni 221. Wengine wanasema tamko la rais ni 4442. Wengine sasa hivi inatakiwa 442. Kwa hiyo hakuna uhakika kama ni 221, ndio ombi likawa basi liliingizwa katika guideline. Hiyo guideline itaonesha sasa wameweka 441 au 442 au wameweka 221, kwa sababu kwa wao wanasema kule rais yeye kasema kutengwe tu fedha kwa ajili ya kuwasaidia maendeleo ya vijana kwenye halmashauri. Sasa sisi ndio katika hiyo guideline nataka tulione hili, na nafikiri katika hiyo wanaosema opinion tutaikuta na watu vijana watatoa maoni, kwa sababu itakwenda kwa vijana.
Na time frame ya hiyo guideline
Guideline inafanywa na wizara, kwa hiyo ndio wanafanya wenyewe.
kuna latest information kutokana na ambayo kwamba inaendelea vipi.
Wao wametuambia wanayo tayari, wanataka kufanya stakeholder opinion.
Yani within
Kwa hiyo kwetu sisi haijaja, sababu ni bado ni yao wao.
Labda mimi niongezee hasa katika hili, tulipochunguza tukifanya ushawishi na utetezi tukagundua kwamba hakuna guideline. Bahati nzuri katika ule mkutano walishiriki viongozi wa serikali na wengine katika wilaya. Sasa kutokana na yaliyojizungumza pale, wizara ikachukua initiative, kwa sababu tulimwalika mpaka wizara Kibwana ambaye ndiye legal anashika masuala ya kisheria katika wizara ya mkoa.
Legal officer.
Wakalichukua pale, wakalifanyia kazi, wakapatikana hiyo draft. Sasa wakatoa feedback kwetu, jamani, tayari sasa hivi tumeshakuwa nayo hii draft, lakini haitoweza kupitishwa mpaka ipatikane stakeholder opinion. Kwa hivyo mna utaratibu gani? Then sisi tukachukua hatua, tukazungumza na watu wa DDA. DDA wakasema okay, ombeni rapid funds tuone tutafanya nini. Kaandika mradi wakaomba rapid funds. Sasa tunategemea kwamba tutapata vitu positive, na tukipata hiyo positive, then huyo Kibwana atakuja kuleta ile draft, tutaandaa stakeholder meeting ya Unguja, ikiwemo nyie mtoe input zenu, kama ndani yake mna hizo 2 4 3 ngapi, au kuna kamati zimeshirikishwa. Yote hayo yatayotolewa katika hizo stakeholder meeting. Moja tufanya Unguja, moja tufanya Pemba, and then tutaifinalize. Tukifinalize, waziri anaipitisha, tunaanza kuitekeleza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwa hivyo kimsingi kwamba sasa hivi tunasubiri response ya
Response ya DDA pengine kuanzia Jumatatu tutapata hilo jawabu rasmi, and then
Mtakasema nyie kama 24 23 au sio?
mtasema mtaiona wenyewe katika guideline inavyoelezea na nini na nini.
Asante Mwalimu Hassan. Suala la tatu naona lilikuja kwa Sheikh Abubakar. Tunashukuru kwanza kwa pongezi na kijana hongera. Kusema kweli kazi baada ya mkutano wetu wa juzi yule tuliofanya, yeye kaingia kazini usiku Jumamosi hizi jana kafanya hii kazi, na bahati nzuri katuwasilishia leo na tumeona. Kwa hiyo asanteni kwa pongezi zenu. Kuhusu suala la lugha, nafikiri Sheikh Abubakar hili ndio miongoni mwa nini yetu, mandate yetu ya working group ni kujengeana uwezo. Sisi tunaijaribu kuipresent pale kwa sababu ile ndio tuipeleka DDA. Kwa hiyo lugha tutabidi tuiandikie ile ile lugha ambayo tutataka kuwapeleka kwa wao wenzetu.
Ni nzuri.
Na yale yaliyokuwemo mle yote yaliotoka kwako tuna na ya wengine, ndio nafasi yetu sisi ya kujengea uwezo. Tutabia hapa wanangu, mwandike hivi basi, na sisi hicho ndio tunapokea. Tena tumefurahia sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa haya, kwa sababu kama usingetuambia bwana mna bilugha humu visio vizuri vizuri, pengine tungejiona tuko right tu moja kwa moja. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Unajua kuna statement moja unasema siku zote, maana si disqualify the document is really fine, lakini kama unaambiwa tu unapoandika wewe mwenyewe kama haijapata jicho lingine, unafahamu?
Sasa
Hiyo ndio sababu yenyewe tu, si kama Abubakar anajua Kiingereza sijui chochote, lakini ni kwamba point ni kwamba ile hata mimi nikiandika ya kwangu nikuja kuiona wewe. Mimi nimefurahi sana kwamba mmeileta, kwa hivyo kila mmoja ataiona, sio kwamba nitakalosema mie waone kwamba ndio ile.
sasa
Hakuna kuja kufanya correction, still mpe dictionary mwenyewe aangalie, sababu si spelling, ni wording tu.
kuna sasa sasa wadi, okay.
Mimi nafikiria Sheikh Abubakar akipata kutoa
Asante.
Serikali
kwa Hassan na tulivyoendelea tutafanya kazi.
Ndio tumesema tumepokea.
amekwisha hiyo.
Haya, tunakuja kwa upande wa watu wa ZARPAICO kuhusu Media campaign against truancy ilikuwa ile, na ni kwa ujumla sisi activity hizi zote ni activity za working group members ambao wao ndio wana nini ni intervention zimetoka kule. Sasa kwetu sisi ilikuwa ni general kwamba tutafanya media campaign against truancy, lakini ilikuwa imeanza na analysis, na bahati nzuri analysis ilikuwa kule kule upande wa kaskazini ambako Bi Salma naye kasema yeye umeona upande wa kaskazini, na sisi analysis yetu yule mtu alofanya analysis alikuwa akifanya kule kaskazini, na sisi kwa upande wetu tulikuwa tunachukua general comments ambazo zinahusu, kwa sababu sisi hatufanyi ile ya direct kwa kunako grassroots kule, tunaifanya hizi za national ili tuguse katika mambo ya policy, kama ni sera au ni sheria. Sasa za intervention za kule chini hizi zinabakia kwa watu wa zaka, zitabakia kwa watu wa za fela. Sisi tunakuja katika hii sauti ya pahala pamoja na kusema kweli, baada ya ule mkutano ambao ulifanywa kwenye media alokwenda mwenyekiti wetu Biasha, basi tukaanza na sisi kusikia mengine ambayo katika media na katika mambo ya habari kuhusu masuala ya utoro na sababu zake. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunahisi kwamba ule ujumbe wetu uliweza kufika na watu wangapi nini. Bwana Muhammad alijitahidi, alikuwa anafuatilia tangu siku ile na aliweka katika ripoti ile ambayo tunaiweka jumla katika kikao chetu. Na suala la pili lilikuwa la strategic litigation. Sasa suala la strategic litigation hili kusema kweli mpaka sasa hivi hata kwetu sisi ni challenge kama nini timu ya uratibu, basi ni kwa sababu hata walipokuja ile delegation katika suala ambalo lilileta ukakasi ni hili suala la strategic litigation, kwa sababu sisi wao wanapofahamu strategic litigation maana ni kesi imefunguliwa ya kisheria mahakamani, kwamba lile suala limedaiwa kisheria mahakamani. Sasa sisi tulichokifanya ilionekana kama ni awareness campaign tu, kwamba kuna vitu tunavidai tunaifanyia awareness. Tukawa tunaulizwa hiyo kesi sasa kaifungua nani? Imefunguliwa mahakama gani? Kwa kweli tulijibu, lakini tulikuwa hatuna jawabu. Tulitegemea labda watu wa media, kwa sababu hata hiki ambacho progress ya media juu ya ile act still ni advocacy ambayo inafanywa kwa kufanya awareness tu au engagement, haikuwa ni strategic litigation. Kwa hiyo nafikiri hapa katika strategic litigation, katika masuala ya access information, bado tuna either tusiwe strategic litigation, tuwe tuna shughuli nyingine ambayo tunaifanya kuhakikisha hayo yanafanyika, lakini isiwe kama ni strategic litigation, kwa sababu ikiwa kama strategic litigation still inakuwa ni question kwetu sisi, tunatakiwa tuoneshe kesi gani imefunguliwa. Halafu Bi Salma
Naona strategic litigation.
yeye alieleza kwanza, kwa pongezi na kushukuru kwa sababu hii kusema kweli si yetu sisi, ni ya working group, kwa sababu yote yalifanywa humu ndani na sisi watu 13, tulikuwa 12, akaongezeka na mwenzetu wa Fawe, tuko 13. Lakini yote haya Sheikh Mohamed, wataalamu walitolewa kwenu, wataalamu wote tulipofanya ya truancy, Bwana Zaka sisi ndio tulimtaka mlete mtu ambaye Analysis, alafu vile vile aje atupresentie sisi kama ni working group. Kwa hiyo sisi tulichukua mdomoni mwa working group member ambao wamefanya kila upande wake, na vile vile tunafurahia zile interventions za working group member katika maeneo yao, ambayo hili limefanya hasa la tours. Sisi tumefanya katika level yetu na wao wamefanya katika level yao. Swala la Media Act hili kwa upande wetu sisi lilikuwa linadai strategic litigation, kwa sababu mwanzoni nilipokuja nilikuwa ninahitaji watu wa habari au watu wa sheria au watu wa nini uende mahakamani, ifike pahala uende mahakamani wakadai, lakini katika utekelezaji wetu ikaonekana strategic litigation pengine katika mazingira yetu still bado ni shida, na nani atajitolea aipeleke serikali mahakamani?
Sema hakuna ujasiri huo, sema hakuna ujasiri huo,
Asante.
Pazito hapo.
hawana mshindano.
Si rahisi.
Suala la mwisho la mjumbe wetu ambaye kwa bahati nzuri kateuliwa kwa katibu wa baraza la vijana. Kusema kweli tu yote yote, lakini tupongeze working group kwa sababu alikuwa ni mpambanaji katika masuala ya vijana, na hata wakati mwingine alikuwa anaonesha ile ni tofauti yake kati ya kule alipokuwa baraza la vijana na mambo anayoyasikia hapa. Na kusema ukweli, hata Muhammad kapata kazi sana na huyo katibu, kwa sababu ilikuwa yeye ana hamu kwamba kila analolifanya aone wale vile tunavyotoka naye sisi huku katika kulidai na kule analipeleka, lakini pengine ilikuwa na mambo ya sera na sheria za kule zinamzuia, lakini kwa bahati nzuri au Mungu kasaidia, ndo kapewa hiyo nafasi ya kuwa katibu wa baraza la vijana. Na mara tu baada ya kuwa katibu wa vijana, na sisi tukaona hili lilokuja, kwa sababu ni muda mdogo tu tangu tufanye ile forum, halafu kuambiwa na guidelines sasa hivi ishakuwa draft. Kwa hiyo tunampongeze na yeye mchango wake kwamba still bado analidaia lile suala la vijana, na pengine anaweza akafikisha vijana katika piki nyingine kama ataendelea na huo morali alikuwa nayo. Na suala la hizi fedha ambazo tunaambiwa zilikuwa 560, hili hata yeye katika vikao vyetu vya mwanzo alikuwa ni complain kwamba fedha zimetoka zimewekezwa lakini hazikuwa na faida. Na maneno yake anasema kwamba hili ndio lilipita
Ilikuwa tuoneshe result ni nini, kwamba gaps zimekuwa identified, watu wametoa recommendations na zimekuwa shared katika institution ambayo inaratibu suala la kufanya review. Hiyo ingekuwa ni result kwetu sisi. Mfano mwingine, masuala ya messages, tumetoa message nyingi lakini hatujaandika ni ngapi na tunazijua. Kuna kijana hapa alikuwa yuko busy sana kuandika message, tungeziandika labda message 50, labda masuala ya redio tumetoa labda radio program moja au mbili, wakizisoma wale watu wetu wa DDA wakaona kuna kazi kwa tumefanya with the evidence, lakini tumesema tu kama tumefanya hayo, lakini hasa numbers hatujaziweka kama ni ushahidi. Na mwingine la mwisho, hata ile ya Kadhi's court analysis, tulikuwa tuseme tumekuja na kitu gani, nini output pale, tuambie wenzetu, hata ya kuitengeneza mradi ikae tu ki output ili ripoti yetu iwe nzuri zaidi. Alafu nyingine pia ANGOZA amefanya monitoring visit Pemba kule, ilikuwa waseme wameona nini, wamekuja na kitu gani pale, wajue sasa kama ile faida ya kwenda Pemba kufuatilia, basi wamekama kuna fulani, ingekuwa ni nzuri zaidi. Asante mwenyekiti, ilikuwa ni ushauri tu wa kuzingatia if possible.
tunakwenda nayo sasa hivi, kwa sababu tumejaribu kutengeneza Chati hapa ambayo nini, table ambayo inaonyesha issues, activity, kilichofanyika, kilichotokea katika ile activity, status, comment za wenzetu. Je, sisi katika hatua hii sasa tunafanya nini? Na mengine yamo ndani ya ripoti ile ya kumpelekea mfadhili ambayo hiyo tushaandika katika ripoti ambayo tumeandika kota iliyopita, tumeeleza zile message na kila tunapofanya ile activity, yani mwisho tuna attach zile ambayo labda kwa Sheikh Mohamed.
Lazima tuattach hapo. Okay.
Na Juma, nachukua ushauri, lakini hii leo hii presentation nimeweka kama sisi kuwekeana kuoneshana tu kwa udogo, lakini kama kila activity ile tunayoifanya, labda ile yako, zile recommendation zote tunakuwa tuna attach, na hata ile barua labda mfadhili ili kumuonesha tulioletewa kutoka serikalini, pia tunaiattach ili kuonesha ile output yake baada ya kazi kuna kitu kimetokea. Kwa hiyo vile vyote vipo tayari katika ile file moja ya kuattach kule. Kwa hiyo hii ni just sisi wenyewe ni kama presentation kuoneshana tu ile hali ilivyokuwa, lakini sio kama ni direct itaenda kwa mfadhili iko empty kama hiyo.
Yeah.